Sasa basi, kwa sababu leo tunajifunza faida za kulijua jina la Yesu Kristo. Hili jina namba moja lina maajabu na miujiza. Hili jina la Yesu lina maajabu na lina miujiza. Unapoliita au unapolitaja juu ya jambo fulani, lazima lifanyike. Na kila watu, kila dini ina mfumo wake. Kwa mfano, dini ya Kiislamu, sio mbaya kutoa mfano kwa jambo jema. Ukitaka kuingia chooni, kuna dua unatakiwa usome. Usiposoma hiyo dua, yatakayokukuta chooni usimlaumu mtu. Unasoma, unaingia kwa mguu wa kushoto na unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ninajikinga na majini wawili, mmoja anaitwa khubuth wal khaba'ith, ambao wanakaa chooni. Ndio maana mtu akianguka chooni mnasikia mdomo umefanyaje? Umepinda, alianguka chooni. Kwa hiyo wamepewa dua kwa mfumo wa dini yao kwamba ukiingia chooni soma hii dua ili ujikinge na wale majini walioko chooni. Sasa na sisi pia ambao tumeiamini, nipo na mtu hapa?
Oh yes.
Na sisi ambao tumeiamini neema, kuna mfumo ambao tumepewa kwamba lolote mtakaloliona, balaa lolote litakalokuja, chochote kitakachokuja ukielewi, sema kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwa jina la nabii, sio kwa jina la baba yako wa kiroho, sio kwa jina la mchungaji wako. Usiwe shabiki kwa vitu ambavyo sio vya kufanyia ushabiki. Sio, naeleweka vizuri?
Oh yes.
Naeleweka vizuri huko ndani?
Oh yes.
Haya. Sasa kama ni hivyo, maana yake hataki nyingi unazipata kwa sababu unapoita jina la mtumishi wako, hilo jina hujapewa wewe. Maandiko hayajatoa jina la mtumishi wako kwamba ndio litumike kusolve mambo, litumike kuponya wagonjwa, litumike kukulinda wewe kwenye balaa.
Oh yes.
Eleweka?
Oh yes.
Tumepewa jina moja, jina la Yesu Kristo ndio linalopaswa kutumika, linalopaswa kutumiwa katika mahitaji yetu yote hapa chini ya nini? Ya jua. Faida namba 2, linaogopwa na giza zote. Hili jina ukitaja jambo lolote limeonekana, alafu ukasema Prophet IPM, hakuna shetani aliogopi jina la Prophet IPM. Hata ujiite nabii mkuu, nabii muongoza njia, na tuna majina mengi sisi as you know, Konda wa Yesu, sijui dereva wa mbinguni, ujiita vyovyote vile.
Oh yes.
Lakini Mungu akukupa jina lako, watu washirika wako ndio walitumie huko. Unapotosha watu na hataki nyingi. That's why leo tuna watu chache. Mwaka wa tatu bado wanaanguka na mapepo, wanasumbuliwa na maisha. Kwa sababu inapokuja hataki, usisahau tupo kwenye vita. Wokovu ni vita, na hapa duniani tuko kwenye vita. Kwa hiyo unashangaa kuna baadhi ya hataki unazipata kwa sababu ulichopaswa kutumia sio unachotumia au ulichopewa. According na maandiko utumie, utumii. Hatari inakuja unasema Prophet IPM nilinde. Sasa Prophet IPM hilo ni jina, lakini sio jina tulilopewa according na nini? According na maandiko. Maandiko yametupa jina la Yesu tu, hilo ndio litumike. Wewe kama unataka kuchapisha t-shirt uweke picha yangu, unataka kuandika chumba chako chote Prophet IPM, huo ni ushabiki wako tu na upendo wako tu, lakini haiwezi kubadilisha chochote. Nieleweka? Lakini
Oh yes.
tumepewa jina moja. Kwa hiyo leo watu wanapata hataki kwa sababu likitokea tatizo anamwita nabii wake. Biblia haijasema umwite nabii wako. Biblia haijasema umwite huyo mtume. Biblia haijasema umwite huyo mwinjilisti. Biblia imesema mwite, sema in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Ndio kitu kinatokea.